Nudi ndugu yangu, afadhali hata nilivyokuona siku ya leo. Yaani naona kama nimeona nyota ya jaa mwenzio, kiasi gani nilivyokuwa ninakutafuta. Mtaani kote huko na haha kuomba namba zako, lakini hakuna anayenisaidia wala kunikohoa. Dada, kisa cha kukutafuta. Ndugu yangu, mambo yamenizidi, yamenikaa hapa mwenzio. Yaani kama maji sasa yashafika ya shingo, nibaki kufa tu. Mambo yangu hayaendi, mambo yangu hayaeleweki, na madeni ninavyokuambia mtaa mzima. Na nikasema nimtafute ndugu yangu kapotelea wapi, lakini ama kweli Mungu mkubwa hivyo. Ndugu yangu, kisa cha kukutafuta. Hebu niambie, mwenzangu, naona unapendeza kama hivyo, maana nilivyokuona tena naona umezidi kung'ara, mtoto wa kike. Wigi kali, una pochi ya kwenda. Angalia mimi ndugu yako, nabaki na milemba, utasema niko heda. Dada, nimechoka, nazalilika, sio Zasha yule uliokuwa unamjua wewe. Nimechoka hapa nilipochoka mbaya. Hebu niambie ndugu yangu, mwenzangu, umetoboa tobo gani mpaka limekutoa namna hiyo?
Hivi Zasha, unadhani mtu kupendeza tu ni rahisi rahisi tu? Unataka nikupe madili yangu utayaweza? Au ndo tena unataka nikupe madili yangu tu siku mbili unizagaze huko mtaani, si ndio?
Nudi, mimi nikuzagaze kwa lipi ndugu yangu eh? Hivi kweli unipe dili mimi niende nikakuzagaze wewe? Inawezekanaje? Wakati mimi mwenyewe nataka huo mchongo unaofanya na mimi nifanye eh? Bado niende mtaani? Hapana. Wewe niambie tu, umepita njia gani mwenzangu? Tupite wote ndugu yangu, kizuri kula na mwenzio.
Sawa shoga yangu, ngoja sasa nikupe michongo ya mjini. Mimi ni mtoto wa mjini afu naishi kimjini mjini. Siogopi maneno ya watu wala siogopi watu watanifikiriaje. Ukitaka kuwa kama mimi, ukitaka kufanya mambo kama ninayofanya mimi, uvumilivu dada. Tena sio uvumilivu tu, na kujitoa. Yaani dada, unatakiwa ujitoe, unatakiwa uhangaike, uchakalike, sio kupooza kama uji wa mgonjwa. Yaani tena unatakiwa ujizime data kweli kweli.
Sasa Nudi, unavyosema nijitoe, unavyoona mimi hapa Zasha na mshipa wa aibu. Sina mshipa hata mmoja uliobaki hapa kwenye mwili wangu. Yaani kuhusu mshipa wa aibu sina kabisa. Mtaa mzima huu ananijua. Tena usiombe mtu ndo anichanganye. Niko tayari hata kumvalia chupi kichwani mchana kweupe. Sijui unanielewa. Kuhusu kujitoa, hilo wewe hapa futa. Hapa ndo mahala pake. Wewe niambie tu, ishu gani unafanya? Kama zege mimi nabeba. Siogopi kusema oh, kazi za kiume kazi ngumu. Ah ah. Chochote unachofanya wewe niambie, mimi niko tayari kukifanya.
Mi madili yangu shoga yangu sio ya kupigana wala kuchambana. Mi madili yangu ni ya vitendo dada. Upo. Mi nakutana na watu wenye hela zao. Mimi sasa hivi marafiki zangu ni matajiri. Kwanza hata marafiki hapa mtaani nahisi kabisa unaona sina muda nao. Ndio maana hata namba zangu umeenda kuomba hawana. Ndugu yangu, mimi nadanga.
Sasa kama kudanga, mimi mwenyewe si ndo kazi yangu. Unavyoniona hapa nakula, navaa, nalipa hayo madeni yote mimi nakopa kwa sababu ya kutegemea kazi ya kudanga. Mtaa mzima huu mzee wananijua. Na wala sina aibu wala soni. Anayeongea namsikiliza, anaingilia huku, anatokea huku, kazi yangu ile ile. Haya wewe mwenzangu, udangaji gani unaodanga wewe mpaka mimi nisikufikie wewe hivyo ulivyo? Madeni hayo unayodaiwa yote marejesho mimi nalipa kwa ajili ya kudanga.
Hapo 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 ndo unapokosea. Unadangaje mtaani? Hapa mtaani kuna nani ambaye unaweza ukaenda kulala naye siku moja akakupa 200,000? Shoga yangu umepooza wewe. Ha! Wewe hivyo una yani sijui hata nikwambiaje Zasha. Sasa tulia nikupe mifumo. Mifumo ya kimjini mjini, mifumo ya watoto wa mjini. Relax dada.
Mtaani kwetu niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu.
Eh, udugu wangu, mbona umechoka?
We acha tu. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, nimerudi niko hoi hapa na ilijua. Afadhali nilivyokukuta umetandika mkeka hapa nipumzike.
Kuna jipya gani huko tena mtaani?
Dada, kuna mambo mazuri. Yaani nina mambo nyepe nyepe. Udugu, nimepata mchongo huo babu kubwa.
Mchongo gani?
Dada, kuhusu habari zetu hizi. Dada, sasa hivi nimepata njia. Nimepata njia ya kupata hela. Dada, sasa hivi naenda kuwa bilionea. Yule Zasha na waacha mtaani. Lakini nikasema hata siwezi kuondoka peke yangu. Lazima niondoke na udugu wangu. Dada, tumepita. Dada, umasikini bai.
Kama najiona. Yaani hapa cha kufanya usiku tunajiandaa, tunatoka zetu tunaenda huko kwenye mabaa makubwa huko. Dada, kuna madanga huko ya maana, kuna mapeneje huko. Tulikuwa tunachelewa tu. Upo sasa hivi hapa ninavyokuambia, usiku tunaoga, tunapendeza, tunavaa vinguo vizuri vya kwenda
Mtaani kwetu harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu mgeni karibu
Hivi unanichukuliaje kwa mfano yani saizi unanionaje yani? Unaona mimi tunafanana rangi au sio? Kwamba unaniona mimi shipapi kama wewe, mchumba kama wewe. Kwamba madili saizi unaweka mapenzi. Oya wewe. Dili haziendi saizi, wewe ndo unayeyumba. Yaani wewe ndo unaifanya michongo saizi haiendi kabisa, yani umekaa tu umebweteka yani. Alafu unanipindishia madili, umenikalia, unaniangalia kama mchumba. Mimi mchumba wako mimi? Au unaona mimi mchumba wako? Mimi bahasha yako? Oya wewe, usiniletee maswala ya mama mkali hapa. Madili unayaharibu saizi, madawa ya uziki siku hizi, alafu nikikupa mzigo unapoteza. Oya, unajua unanichanganya wewe. Unanikalia kalia kama mimi bahasha yako. Oya wewe.
Oya braza, yaani usijali, tumepinduka tu mara moja.
kila saa 2, iwe saa 2 iwe saa 3, tunaenda huko mabaa makubwa makubwa huko, kuna mapeneje. Unaambiwa usiku wako mmoja tu dada, unarudi na 300,000, 350,000. Sasa unafikiria hapo masikini tunaukaliaje?
Sasa bibi wewe, kwa unavyoniona mimi na huu mwili wangu nikidanga, si ndio nishakufa? Mimi nakudanga wapi na wapi udugu wangu? Ah! Kwani nitakuwa nimeisha. Mimi mwenzako nilichokiona kudanga hakuna faida. Sasa hivi natafuta mwanaume wa maana anioe. Hata akitokea kibabu kizee anioe basi nitulie ndani.
Oya wewe, nitakukinda, nitakuweka wekundu mwili mzima huu. Sikia sasa nikwambie, mimi saizi nacharua. Baadaye dili langu liende sawa. Sijui unanielewa?
mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu mgeni karibu mtaani kwetu. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame.
Niambie ndugu yangu.
Fresh dada, za siku salama, upo?
Safi za kwako. Nipo haya, unaenda wapi na jua hili?
Naenda mihangaikoni kwangu tena udugu. Naona nao natoka zako kazini.
Hey, shoga yangu nimetoka ofisini, sio jua tena. Ha, ndugu yangu. Sasa hizi najua hili unaenda wapi hai hai?
Naenda kwenye harakati zangu, nipata simu moja tu hapa, ndio huyo. Naenda kumsikiliza anasemaje.
Lakini Zasha ndugu yangu. Hivi maisha yao utahangaika nayo mpaka lini? Kwa nini usitafute ofisi tu moja ukakaa ukafanya biashara?
Kumekucha.
Sio kumekucha na kushauri kama rafiki yangu. Kwa nini usitafute biashara ukafanya?
Sasa kwa nini ninayofanya sio biashara? Sina niingizia kipato kama vipato vingine.
Zasha hapana. Huo unaofanya wewe sio biashara. Hiyo unaofanya wewe sio biashara kabisa. Ni kujidhalilisha kwa sababu mtaani mzima unajua unajiuza. Hivi unaonaje ukatafuta hata kagenge ukauza hata ndizi, matunda? Wa mama siku hizi wanafanya biashara kibao. Hivi unashindwa kutafuta meza ukaweka matunda, ukaweka maembe, vitu ukafanya biashara? Au ukatafuta hata duka lako ukafanya biashara. Hizo unazopata kila siku zina faida gani na wewe? Umepata nini tangia umeanza?
Shemeji.
Niambie.
Fresh tu.
Naona umependeza shemeji yangu.
Asante, zatoka juzi.
Nzuri. Vipi?
Hivi shemu, wewe kilikupata nini ukaenda kuwa kitoto kidogo kama kile?
Yes.
Kitoto kinakudhalaulisha, kitoto kinakuvunjia heshima mtaani. Kwani ulikosa wanawake wengine mpaka ukaenda kuwa kile kitoto kisichokuwa na nidhamu? Shemeji siku hizi ndo alivyo, anadhalilishwa hadharani hivi na uzee huu.
Sio na uzee, sema na utu uzima.
Haya, na utu uzima.
Mimi sio mzee bwana. Hivi unafikiri ipigwe mbiu hapa wanatakiwa wazee watoke? Mimi nitatoka? Mimi sio mzee. Mimi ni mtu mzima. Alafu ni mtu mzima fulani anajitambua. Unajua?
Sasa shemu na midevu hiyo, unakubali kabisa kile kitoto kikudhalaulisha, kukilamba makofi? Yaani tena umekubali kabisa, umenyongea mpaka aibu naona mimi shemeji yangu.
Ah, hiyo achilia mbali bwana. Unajua eh? Katika mapenzi kuna vitu vingi. Unajua eh? Na hizi nyumba unavyoziona, nyumba zina siri kubwa sana.
Sawa. Tena siri kubwa sana, lakini yote kwa yote mimi yule mtoto yule, yani unamuita yule mtoto yule binti yule, mimi baada ya pale nilikubali kuwa mjinga pale kwa sababu sitaki nini kujaza watu. Lakini nyumbani alichezea. Nilimkanda vizuri.
Kwa kuvutwa kule ulifika nyumbani ukampiga.
Vizuri tu.
Ah, wewe.
Unafikiri?
Mimi sio mtoto ujue.
Unaona? Kwa hiyo mimi pale nilikuwa sijataka nini kujaza watu. Yule niporudi naye nyumbani, kwanza nimemchapa makofi ya kutosha. Yaani nimepiga. Sawa?
We.
Nimepiga vya kutosha. Alafu ikawa haitoshi, nikaona huyu mwanamke hanifai. Yaani hivi ninavyokuambia nimefukuza.
Kwa ukavaa roho ya fisi kabisa ukamtimua mwanamke wako.
Siwezi kuishi na mwanamke wa design zile. Kwa sababu gani? Mimi moyo wangu nilikuwa naamini kumuoa yeye, sitaki pressure. Nikawachana na Zasha, alikuwa naona ananitia nini? Ugonjwa wa moyo. Nikaona nichukue kitoto kile cha 2000 ili moyo wangu mimi utulie. Lakini ndio imekuwa shida kwa bwana, mimi nimeachana naye.
Yaani katika siku umekosa pointi ya kuongea dadangu ndo leo. Kabisa mimi nikahangaika na mibeseni ya matunda au ushasema wamama ndo wanafanya. Kila kazi na eji. Sasa mimi na mimi ni hivi nilivyo mimi na biashara ya matunda wapi na wapi. Subiri nikishafika kwa mama nitafanya dadangu. Ila kwa sasa bado.
Lakini Zasha, jiangalie ulivyo. Tangia umeanza kufanya hiyo biashara, umepata faida gani? Zaidi unazalilika mtaani madeni, mara sijui umefumaniwa huku, mara hakuna cha maana ambacho unakipata. Badilika ndugu yangu, maisha yako hivyo. Mimi nakushauri tu, kama nimekukosea samahani.
Yaani mimi nilijua kwamba unaniambia siku akitokea mteja hapo kazini kwako utaniita, kumbe ndio kwanza unanishauri nikabebe beseni la mboga mboga sijui matunda. Dadangu, kwa ushauri huu achana na mimi tu.
Mimi nakushauri tu, kama nimekukosea samahani. Ila maisha yako hivyo hata siku moja. Kwa heri.
Makubwa haya. Yaani mimi nimejua kunisimamisha kote hapa, kunishauri kote kwamba akipata kichwa ataniita nije kukibutua chapu. Ndio kwanza niambia eti beseni la matunda mboga mboga. La, vya kazi gani mimi?
Uko mwenyewe
Hivi sasa hivi niko bachelor. Niko bachelor, naambiwa kama Joseph Gwede.
Ila shame.
Unaona eh? Kwa hiyo sasa hivi hapa nilipo natafuta binti mwingine, mtoto mzuri, ili nafsi yangu itulie. Achana na hayo. Ujue wewe ndio uliyeona ile tukio. Hakuna mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo nakuomba shemeji yangu, funga mdomo wako. Kama hamna kilichotokea.
Mimi mdomo naweza kuufunga. Ila epuka dharau. Yule mtoto anakudharaulisha, wewe ni mtu mzima hapa mtaani bwana.
Nimekuelewa.
Sasa bora hata Dazasha.
Ah, sio Zasha. Mbona usemi bora mimi, bora mimi, yani bora wewe. Mbona usemi hivyo?
Shemeji wewe mgomvi.
Yaani mimi ningefurahi sana ningesikia ungesema sasa si bora unioe mimi kuliko kale katoto. Eh?
Mimi nina nidhamu.
Na mimi naona kwa sababu kama umeweza kunisimamisha na kuniambia maneno mazuri kama hayo, nategemea hapo kuna kitu kinazaliwa.
Sio tu kitu, vitu vizuri vizuri.
Eh? Alafu nilifanya makosa. Yaani wewe ndio ulikuwa unavaa viatu vya Zasha. Ilikuwa sio yule mtoto yule kangedere kale. Eh?
Kweli?
Na hapa yaani wewe naamini unaweza utakuwa mtu sahihi. Unaona una nidhamu.
Basi sawa shemu. Tutaongea zaidi.
Nakushukuru sana. Kwa takutafuta muda huu.
Sawa. Shemu huyo.
Sawa.
Ah, sawa.
Lakini vipi unavyosoma kuhusu kitambi nini?
Hicho kitambi cha shida, kale katoto kanakuonea, kanakulisha vipolo bila shaka.
Hakuna kitambi cha shida.
Fumanizi kawaida mtaani kwetu, utapeli ndo umejaa mtaani kwetu, umbea umekuwa ajira mtaani kwetu, noma sana mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa?
Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanakaba mpaka mchana. Oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio. Mtaani kwetu, kutwa kusengenyana. Mtaani kwetu, ugomvi usona maana. Mtaani kwetu, wizi umekithiri. Mtaani kwetu,
Hey, babu, shikamoo.
Marahaba bwana, marahaba. Mjukuu wangu wewe. Unatokea wapi hapa?
Nimetokea nyumbani.
Ah, sawa sawa. Sasa mjukuu wangu, Bwana Mungu bwana najua kuumba. Ah, jamani, unatokea wapi?
Nimetokea nyumbani.
Nyumbani kwako. Unakaa kwa mzee nani hapo?
Sikia nikwambie babu, ongea haraka haraka, jua ni kali.
Ninakuuliza bwana bibi, bwana huwa unanishikilisha wakati mwingine mwanangu bwana we. Ninapokuzungumzia mimi nataka kujua jambo bwana.
mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipozaliwa. Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanakaba mpaka mchana. Oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio. Mtaani kwetu, kutwa kusengenyana. Mtaani kwetu, ugomvi usona maana. Mtaani kwetu, wizi umekithiri. Mtaani kwetu,
Oya we, nani huyu?
Oya Cheni, mdogo wako huyu.
Wewe mdogo wangu nani kakwambia mimi huyu mdogo wangu?
Yeye mwenyewe ndani nimemkuta mazingira sio mshikaji wangu.
Wewe unavyoona mimi nafanana na huyu?
Sana yani. Wewe uone?
Oya we, oya oya, katika siku uliyozingua leo. Yaani katika siku uliyoyumba leo. Yaani leo umeyumba kinoma yani. Wewe unamletaje huyu maskani huyu? Na wewe unakujaje huyu bila taarifa?
Sasa plus ulinifokea mimi.
Oa, kelele siongee na oa we. Mwanangu umenikera kinoma leo, toka. Oa we, toka bwana wewe ndaku.
Au sio kwa wewe unanifukuza.
Oa we.
Baridi mshikaji wangu tutakutana.
Oa we, nani amekwambia uje mtaani bila taarifa?
Taarifa mimi nilikuwa natoa sana, lakini sema ndio hivyo, simu nilikuwa napiga haipatikani, sijui kwa nini.
Kelele bwana wewe, wewe unajua maisha ya daa yapo vipi? Wewe unajua maisha ya town na tunaishi vipi? Unajua tunasebenza vipi? Unajua tunakula nini? Oa we, huku kwetu mlo huu mmoja tu. Wewe utaweza mlo mmoja wewe?
Yaani mimi nimekaa wiki mbili kabisa nazunguka hii Dar es Salaam nauliza labda sijui Saifa mmemwona, hapana. Kumbe Saifa mwenyewe kakangu maskini ya Mungu ndio hivi, yaani unaishi kwa ukali kabisa hivi. Alafu blaza, mbona zamani ulikuwa usuki, sasa hivi unasuka vipi? Umeanza kucheza kwa nandi nini?
Oa we, maswala ya kusuka hayakuhusu. Utaweza mlo mmoja? Jibu swali.
Bwana bandalo langu bwana linataka kupasuka kabisa kabisa. Mtoto umependeza bwana.
Sikia nikwambie babu, ongea haraka haraka, jua ni kali.
Ni sawa bwana, sasa mwenzie mimi bwana nimekupenda. Nataka uwe mpenzi wangu kabisa. Na mimi moyo wangu utaifurahi kabisa kabisa.
We mzee, umechanganyikiwa? Unafikiri sijui sifa zako? Na kuona unavyohangaika hangaika na huu mtaa. Watu wanakuogopa, wanakuhofia. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi unavyoniona, siwezi kutembea na wewe.
Sasa mimi nisikilize vizuri. Usione uzee wangu namna hiyo ukasema kwamba nimekongoroka. We, moto, moto utafurahi.
Ah we, siwezi kutembea na wewe.
Hey, hey.
We babu wewe.
Ije kwa uzuri.
Nikusikilize kitu gani?
Nishike.
Wewe usinicheleweshe bwana, nikusikilize kitu gani? Sikiliza, usinizoee. Na ukiniona popote, fanya kama unijui. Koma.
We mtoto we.
Wewe koma.
Ah.
Kama uliliona la asubuhi mzuri utaliona la jioni.
Bwana we.
Usinisumbue. Mimi jua linawaka naondoka zangu.
Ah, mtoto jamani. Lakini usifanye namna hii, mtoto umeumbika kweli kweli. Ah. Jamani, mtoto amependeza, ameumbika na wewe unaweza kusema ameweka.
noma sana. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Ah, mimi nakuuliza. Oa toka kwanza. Toka.
Natoke naje?
Toka, toka kwangu, kwako hapa.
Kwetu, yani hapa kwa kakangu natoke niende wapi? Hivi nataka tena narudia kuteseka kutegomo na yo teseka.
Mimi nani yako? Kama mimi kakako toka.
Yaani unaniambia niende.
Toka!
Sasa ngoja niwaambie burazi, nasikia. Oneneno kwenka na ndo natenga ka. Yaani unaona humu ndani humu ndo nimekuja tuanze kuishi. Maisha kule kwetu kijijini yananuka. Si tumezoea michembe. Alafu unaniambia natoke naje. Toka na ngoro jisoka. Yaani natoke nitoke kweli hata kabisa kwako zinakuja nitoke.
Kwa hiyo tunabishana, tulia, tunabishana au?
Humu nana. Sasa humu nani?
Jibu, tunabishana.
Hao tunabishana na ile kwa kwanga na tunabishana mimi natoke niende wapi? Kwanza hivi au wewe unaota kumbe tunaota. Yaani mimi nimetoka huko nimezunguka sana. Kwanza hapa hivi kiti kipo nikae kwanza.
Wewe mimi sichekeshi, mimi sio 32, mimi sio tozi, mimi sina namba. Habari ya kusema sijui utafute kitu sio kwako hapa. Oya omboi sio kwako hapa. Wewe kwenu kule Usukumani. Oya hapa town niga. Niga town tunaishi maisha magumu, tunauza roho ujue. Oya sikia, yani kwa vile blood tu. Lakini leo mimi nilikuwa nishakukataa. Yaani mimi na wewe leo ulikuwa basi. Habari za kuja kuja mtaani kwako hapa sio kwako, kwangu. Sio toka nenda ndani. Lakini oya wewe kwanza sikia, ni kwa masharti. Masharti ya hapa niga. Oya masharti ya hapa, ukivunja sharti moja tu unaenda kwenu bila nauli, unatembea hapa mpaka Usukumani. Nenda ndani.
Bebe navunja shariti moja ana yanavunjika bahati mbaya ndani si ndo huku ila michembe zimo ndani kwa natubaga.
Toka nenda ndani. Toka. Nenda ndani bwana, wewe nitakuzingua, toka.
Ila michembe sizimo nimenanja.
Alafu na wewe mchumba nimekumind kinoma yani.
Fumanizi kawaida kwetu, utapeli ndo umejaa kwetu, umbea umekuwa ajira kwetu, noma sana mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Ah, sasa haho mwiduka mani. Nimba kuno, nimba kuno. Nolo shikuno. Aya na ndo nolo muntu wakuna mbirija kuna lakita nolo mwiduka kete. Nolo ko jimera kashina yo ne lwangu. Ah, yani hapa nimechanganyikiwa hapa hata dukani sipajui kabisa. Samani mamangu, mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji cha Dar es Salaam. Nilikuwa naenda dukani, nilikuwa naomba unisaidie unielekeze dukani.
Ah, ulikuwa unaelekea dukani?
Nilikuwa naenda dukani mamangu tu.
Sasa usijali. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea dukani huko huko. Lakini huku dukani kwetu ni mbali, yani huku maduka yako mbali kweli kweli. Cha kufanya, wewe niagize ulivyokuwa unataka kununua vyote. Mimi nikakununulie, nikirudi na kupitishia.
Mayo ngwe andeka kula mapala ke ukunu. Naenda kununua kabisa mapala ke huku yapo kweli.
Maparage ndo nini?
Ah, mamangu kumbe wewe ni mshamba kumbe. Mapalage yani ni viazi vivyo katwa katwa kabisa. Vikawa kama tairi hivi. Si vitamu hatari.
Ah.
Ndio hivyo nilikuwa nataka kuniletee.
Kule vipi? Yaani huku kila unachokitaka kipo. Kasoro majina tu, mimi ulinichanganya hapo kwenye majina, mavichembe sijui manini ndo nilishindwa kuelewa. Lakini kwa vile ni viazi, huku vipo. Wewe lete tu hiyo hela nikakuchukulie unavyovitaka mimi nitakuletea. Kwani unakaa wapi?
Mimi nyumbani ni huku hivi. Kwa ndo maana nilikuwa nataka kunisaidie tu kunielekeza dukani. Nilikuwa naenda kununua vitu vya kula. Nina njaa hapa nilipo wana kwambia ni hatari kabisa. Sasa nalekwinteherene owai okaje lulu ukoshogoliwa.
Mm.
Uwai kurudi.
Ah.
Yani
Haina shida kwa sababu mimi mwenyewe nafuata mahitaji tu chapu narudi nyumbani.
kweli.
Narudi sasa hivi.
Sasa utanikuta mimi hapa tu nimetulia nimekusubiri.
Hamna tabu, wewe nisubiri tu, mimi narudi sasa hivi nakuletea. Umesikia?
Kweli kabisa mayo.
Kwa kweli.
Eh?
Sasa hivi narudi.
Okaje lulu haha ene yani oshoke haha ene uligwa.
Sasa hiyo lugha unayotumia mimi mwenyewe hata sielewi.
Nakwambia nendu wahi mimi hapa nimesubiri na njaa yani toka jana nimefika yani.
Wewe nisubiri na
Mimi nakusubiri hapa sasa sawa mamangu? Kumbe kutateki humu da watu wanaishi kwa kusaidia. Ndio hivyo mamangu nisaidie tu hata na mimi kwa sijui leo kama nitapata duka.
Pisikali na lala chini kwetu, fumanizi kawaida kwetu, utapeli ndo umejaa kwetu, umbea umekuwa ajira kwetu, noma sana mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Huyu mama nimemwambia wahi mimi nina njaa. Mimi nakuja sasa hivi tu na mimi naenda dukani nafuata mahitaji ya chakula. Iko wapi sasa? Ha, nimesubiri hadi nimechoka kweli.
Nolo wabitera kwa na gari. Eh? Ya, yani ningejua hata mimi mwenyewe tu tukaongozana. Mimi mauchovu yani mimi kwa kweli hapana. Nose na YouTube nunkoti kwa nibuna. Hapo yani hapa ni kuku mgeni nimefungwa kamba mguuni, yani sijui niende wapi. Hapo mimi mwenyewe mgeni na mtu mwenyewe niliyomtuma hata hana ramani hata ya kuja kutatateki. No, yani kimba kinetu lero nete kineo. Umona tu wakagosha. Pana kumbolaga michembe.
Kutwa kusengenyana mtaani kwetu, ugomvi usona maana mtaani kwetu, wizi umekithiri mtaani kwetu, pisikali na lala chini.